Msiba ni watu, na watu wamekuja kunisaidia, watu wamekuja kunisaidia kumsindikiza kipenzi changu. Inanitia moyo sana, inaonekana kabisa kwamba niliokuwa nikiyafanya ni mazuri mbele ya jamii. Kwa hiyo unapoona watu wamekuja kwa ajili yako, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Nataka nimwambie tu mke wangu kwamba wamekuja kukuzika. Ambacho nataka watu wajue ni kwamba mke wangu nilikuwa nampenda sana, kipenzi changu, bavu wangu, la azizi wangu, asale wa moyo.
Wakati tunasubiri utaratibu wa ufike, lakini pia tunasubiri viongozi wetu mbalimbali kuweza kuwasili hapa. Tumie nafasi hii sasa kuweza kumkaribisha mmoja kati ya mashehe katika wanazuoni wakubwa, walau watukumbushe kidogo ya fikra
Na nashukuru nimeueleza umma kiasi gani nampenda mke wangu akiwa hai. Kwa hiyo simuelezei au siarudii haya akiwa hayupo. Niliwaelezea kwamba hakuna Mrisho bila Mariam, hakuna Mrisho bila mke wangu, hakuna Mpoto, hakuna mjomba.
na maneno ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amemjalia, walau tuweze kujifunza na kupata kitu wakati tunasubiri mwili wa mpendwa wetu pamoja na viongozi wetu wengine mbalimbali kuweza kuwasili. Kwa tuseme sasa, shekhe ambaye ameandaliwa kwa ajili ya maneno mazuri ya faraja yenye kutukumbusha namna gani tunatakiwa tuishi, nichukue nafasi hii sasa kukaribisha
Mke wangu mimi kwangu alikuwa ndio kila kitu. Ule usemi unaosema kwamba katika mafanikio ya mwanamume kuna mwanamke ni ya kweli, na mimi ni shuhuda.
shekhe wa kata Mbagala Kuu, Shekhe Kizegere, tafadhali mashukuru, karibu sana.
Hakuna neno linaloweza kutosha, halipo neno linaloweza kutosha kuelezea mke wangu, kipenzi changu alikuwa nani kwangu.
Na wakati maneno mengi yanazungumzwa, ni vyema tukatulia na kuweza kusikiliza kinachosema. Tuwa karibu Shekhe Kizegere, tafadhali, karibu.
Yaani mkiniambia tafuta neno moja linaloweza kuelezea, halipo, na halipo kwenye msamiati wowote wa duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nilikuwa nampenda Mariam bin Ali,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
la azizi wangu, kidani cha uba wangu, asali wa moyo wangu, faraja yangu, mshauri wangu, muhakiki wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alqa'il fi kitabihi al-aziz al-hakim.
Lakini nashukuru Mungu, kila nilipokuwa nataka kupanga safari naahirishwa.
Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kwa hiyo kesho ilikuwa niwepo katika uzinduzi wa dira. Tunakwenda kuzindua dira ya 2050, na yeye ni mmoja katika watu ambao wamenisaidia sana kualiri kazi ile ambayo nilikuwa naenda kuifanya kesho mbele ya Mheshimiwa Rais pale Dodoma.
Walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wa bashshir as-sabirin
Tumeipitia pamoja na mara nyingi tunapitia pamoja. Tumeipitia pamoja, akaambia nina baraka na wewe, nenda kawaeleze wa Tanzania dira yetu tunaoitaka iweje.
alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Tumehariri pamoja.
Ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmah
Kwa hiyo tulikuwa tumepanga leo ndio nifanye safari kwa sababu uzinduzi ni kesho tarehe 17.
wa ulaika humul muhtadun. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Lakini Mungu amempenda.
Thumma salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa mustafana Muhammad
Kwa hiyo nimebaki na nafurahi kuona kwamba hata viongozi mbalimbali nao wameweza kugawana, wengine wamekwenda Dodoma, wengine wamekwenda hapa, wako wamekuja hapa.
sallallahu alayhi wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabatihi ajma'in. Alqail almautu baghtatu alhakim.
Uwepo wa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais tu hapa
Sadaqa rasuluhu alkarim.
imenitia moyo sana kwamba ile kazi ninayofanya kumbe inapendwa, kazi ninayofanya ni nzuri.
Watukufu ndugu zangu,
Lakini mimi nasema kwamba wanaonitukana kwenye mtandao sasa hivi wananikosea.
hadhira hii
Sasa hivi mimi niko kwenye kipindi kigumu sana cha kupoteza mke wangu.
imejikusanya
Alifariki mke wangu.
kwa munasaba wa kuondokewa
Kwa nini watu wanamtukana mke wangu leo? Kama nimewakosea, nimewakosea mimi.
na mmoja kati yetu
Kama nilikuwa nafanya ambayo haiwafurahishi wao, nimeyafanya mimi.
tulikuwa tukiishi naye,
Mariam bin Ali anawahusu nini? Kwa nini wamtukane mke wangu sasa hivi?
naye miamala mbalimbali
Kwa nini wamlaani mke wangu sasa hivi?
zangu,
Mke wangu yeye alijiondoa kabisa, akaniambia ulimwengu wako ni ulimwengu wako.
lakini pia
Mimi sitaki hata kuonekana kwenye media.
tukishirikiana naye katika maisha haya duniani.
Ndio maana mlikuwa mnamuona mara moja moja, tena hata hataki. Ni mimi nalazimisha. Akaniambia ulimwengu wako ulimwengu wangu, wewe ulimwengu wako ulikuwa ulimwengu wa dini.
Leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Mungu amchukua, watu wananitukana mimi kwenye mtandao, nimewakosea nini? Au mke wangu amewakosea?
amepitisha amri yake yeye aliyesema katika Qur'ani tukufu,
Kama nimewakosea, nimewakosea mimi. Kama nimefanya ambao hayawafurahishi wao, nimeyafanya mimi, wanitukane mimi.
walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha,
Wasimtukane mke wangu. Wakinitukana mke wangu ananiumiza zaidi. Lakini kama lengo lao ni kuniumiza, sawa, wamefanikiwa.
Mwenyezi Mungu kamwe hatoichelewesha nafsi ya mtu yoyote pindi wakati wake wa kuondoka utakapofika.
Nachotaka kuambia waandishi wa habari, mafanikio yoyote duniani
Kwa hivyo ifahamike ya kwamba
yanatokana na mwanamke. Kama nyinyi mimi mmeniweka katika kundi la watu waliofanikiwa kwa maana ya kuwasilisha ujumbe, basi sifa hizo apewe mke wangu akapumzike nazo.
hili lililotokea kwa mwenzetu huyu kijana Binti Ali Waziri, ambaye pia ni mke wa mpenzi wetu mwenzetu Bibi yetu Mrisho Mpoto, Mwenyezi Mungu amekadiria wakati huu ndio wa kwake,
Niko hapa Nasubiri mwili wake kama kweli amefariki, kwa sababu mimi naamini kama ameenda sehemu tu atarudi. Kwa hiyo waliokuwa huko hospitali wanasema ndio wanamleta, nimuone, nimuage kwa mara ya mwisho,
na sisi wakati wetu bado haujafika. Sasa baadaye, ama kesho, kesho kutwa, ama muda utakapofikia, kadhia kama hii pia nayo itatokea.
nikamhifadhi mke wangu. Kwa hiyo nataka niwaambie, mke wangu, popote unapokwenda kupumzika huko, jua nimekaa mbele ya kamera za waandishi wa habari, sijabadilisha maneno yangu.
Mungu anasema innaka mayitun wa innahum mayitun. Kwa hiyo maadama hii itafika wakati utakufa, na umma wako pia nao ukifika muda wao wataondoka.
Nakupenda mke wangu na nitaendelea kukupenda. Mke wangu ni mtu wa dini.
Pindi wakati wa kifo utakapofikia,
Mimi nilikuwa napenda sana kwenda kwenye wanaita maziara yale,
linalotakiwa kufahamika,
watu wanaosoma kasida na nini, lakini mke wangu ni mtu ambaye tumekuwa wote mtaani.
kifo kikiweka makucha yake kwamba sasa fulani aondoke,
Kwa hiyo tumeanza kuwa marafiki,
kila dawa haitafaa.
tumecheza kibaba baba, kimama mama, ile ya kuchora mchanga,
Hata ukielekezwa na madaktari upelekwe mahala fulani, huko ndiko kuna tiba yako,
akiwa tunasema mchumba wangu, mke wangu, mchumba wangu, mke wangu, tumekuwa pamoja.
upelekwe mahala fulani, huko ndiko kuna tiba yako, zitumike gharama fulani, ndizo zitakazosaidia kuponya au kukuokoa.
Mimi sikupata bahati nzuri ya akanambia bwana, tugawane majukumu, acha mimi nisome. Kwa hiyo fedha ambayo nilikuwa naitafuta nilikuwa namsomesha yeye.
Alfaita kulla dhaminatin la tanfa, yote hayo utaona kwamba hayajanufaisha na kifo kitachukua nafasi yako.
Basi baadaye akaja kuwa mke wangu,
Hii ndiyo hali ilivyo.
tukaoana.
Kwa hiyo kwanza tunachotakiwa kujifunza, kifo hakina kizuizi cha aina yoyote pindi wakati wa nafsi utakapofikia.
Tuna miaka 26 kwenye ndoa kama mke na mume. Hongera sana. Tuna watoto wawili, tumebahatika, wakubwa.
Lakini pili,
Tumegawana, mmoja anapenda anachokifanya, mwingine anapenda anachokifanya.
kujua kwamba
Mke wangu alikuwa mtu wa dini sana, mswalina swala tano yeye.
haya ndiyo maisha.
Kwa hiyo mtoto wetu ambaye mnamfahamu anaitwa Yasini, ambaye hata kwenye
Maisha ni kuzaliwa, maisha kuishi katika ulimwengu huu, lakini maisha ni kufa.
mchezo ule wa dawa za kulevya alicheza kama Innocent. Ni mtoto wangu wa mwisho, lakini ni mtu wa dini sana pia. Kwa hiyo
Kila stage katika maisha unatakiwa uyafanyie kazi vizuri,
mara ya mwisho tunaagana kama hadithi ambayo nimeisimulia, ilikuwa ni siku ya tofauti sana jana.
uyachukulie fursa,
Katika mabinti ambao tunawalea, alikuwa anataka kumfanyia sherehe mmoja.
usiache tu hivi hivi ukaona kwamba
Kwa hiyo alikuwa kwenye maandalizi ya sherehe.
iko bure. La,
Kwa hiyo akanipigia simu usiku, akaniambia,
maisha ni kuzaliwa. Ukizaliwa hali ya kuwa ni mtoto, utaishi katika namna hiyo ya utoto.
mume wangu najisikia vibaya, niko hapa maeneo ya airport, naomba uje unichukue.
Lakini ukifika mahali sasa unaishi kama mwanadamu unayejitambua, lakini pia mwanadamu uliofundishwa dini, unatakiwa uishi kwa kutambua misingi na taratibu za nini muumba wako amekuambia.
Nikamchukua nikampeleka Temeke hospitali, tukatibiwa. Ana tatizo la pressure yeye. Ilimsumbua kwa muda mrefu au? Ni pressure yake ya muda mrefu, ana kama miaka 5 inamsumbua pressure. Lakini ni pressure ambayo alikuwa anaweza kuicontrol, anafuata mataratibu zote. Alikuwa anatibiwa pale JKCI Muhimbili.
Hapo ndipo utakapotengeneza maisha mazuri.
Nawashukuru sana madaktari, namshukuru sana Dr. Kisenge, alikuwa ndo daktari wake.